Nimewatembelea, nimesikia mambo yenu. Nyinyi ni wakulima sugu sana, nasema pongezi. Hii Bungoma si nyinyi ndio mnalisha na viazi na mboga na mahindi na ile chakula ingine yote? Na nimesikia pia nyinyi ni wakulima sugu sana wa mambo ya kahawa. Ni kweli ama si kweli? Sasa niko hapa na waziri wangu Bwana Oparanya, nilimtuma hapa kwa ile Mount Elgon Coffee Mill. Sasa nimemweleza tuwapatie miche zaidi na tutakuja kuwatengeneza kiwanda hapa ya mambo yenu ya kahawa, ndio nyinyi pia mkuwe mamilionea. Ama mnatakaje? Tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Nimeambiwa kuna mashule tatu, shule ya Toroso Boys, Toroso Mixed hapo na Kim Girls, kwa sababu haya mashule ni mashule yetu ya hapa, sawa? Nitawatafutia milioni 15, nipatie hiyo kila shule milioni 5 5 5, waendelee, alafu nitafuatilia shuleni nikuje nione kazi gani inaendelea kule. Mount Elgon hoye! Tulwap konyo wamune chamgei omi omitei. Hebu nione Bwana Yesu asifiwe. Bas, niko na ndugu zangu hapa wengi. Niko na Mheshimiwa Spika wetu Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Oya, kabla ya yeye ndiye ametupangia hii mambo ya shule. Michael Joseph, say something to this community and we are truly grateful.
Thank you, Your Excellency. Thank you, the Governor, the members of Parliament, the Speaker, my friend, good friend Wetangula. Thank you, Your Excellency. I think what I want to say is through your initiative, your leadership, your bullying, pushing us, we have done so much in so many schools because of you.
With big, big impact.
Yes, big impact. So many primary schools, I think nearly 200 primary schools now that we have done because of you. So I thank you for that. I thank you for pushing us. And I want to say we spent something like 60 million here. It's the first, it's another one we're going to build here in this county.
Pigeni makofi, pigeni makofi. Hii shule ya milioni 60 ndio imejengwa na hawa wangwana.
And this is all to educate people of Kenya. And I'm very happy and very proud to be part of this partnership with the government of Kenya, in particularly with the president. Thank you very much, Your Excellency.
Thank you very much. This man, Michael Joseph, it is one very nice school in Nairobi. Shule moja. Walikuwa wanajenga shule ya kifahari kubwa. Mimi nikamwambia bwana, hii ni mzuri sana, lakini you will make bigger impact if you go round the country and create a bigger impact with less fortunate areas. Michael Joseph, I am sure that you now agree with me that it was the right thing to, instead of building one big school in Nairobi, you have made greater impact in building schools, now numbering 200 in many parts, very deserving parts of the Republic of Kenya. Thank you very much for allowing me to bully you. Asante sana. Mwambie mpigie makofi huyu jamaa. Haya, tuko na.
Kuja kwa hii shule na Mheshimiwa Kapondi 8 months ago. Hii shule ilikuwa mbaya sana, ilikuwa shule ya matope, mabati ilikuwa imeshika kutu, shule ilikuwa karibu kuanguka. Na huyu Michael Joseph amekuwa rafiki yangu kwa zaidi ya miaka 30. Alikuja kwa ofisi yangu akaniambia anataka kutusaidia kujenga shule. Nikaita Mheshimiwa Kapondi, tukaongea, tukakubaliana tulete hiyo pesa hapa shule ya Tororo. 60 million. Toroso. Tulikuja hapa tukalay foundation. Sasa ile naona hapa ni kama university. Shule maridadi, Wameweka desks za watoto kukalia na kila kitu wametufanyia. Sasa kazi ni kwenu wazazi na wanafunzi. Wazazi kuhakikisha watoto wanaenda shule, wanafunzi kuhakikisha mnasoma kwa bidii. Tutaendelea kufanya kazi kusaidiana na rais wetu. Mheshimiwa Rais, hapa Bungoma, Safaricom pia nimejenga shule kama hii from scratch huko Naitiri. Wamejenga shule ingine kule Bumula na wanaendelea kutusaidia kila mahali. So Michael Joseph, our friendship has not been in vain. Ya mwisho tumesemea pale Cheptais, wazazi wa Mount Elgon mshikilie kilimo. Rais alimteremshia mbolea kutoka 7,000 mpaka 2,500. Sasa tushikilie kilimo kabisa, tukilisha Wakenya wengine tunaweka pesa mfukoni. Sisi wananchi wa area hii tulikuwa tunahangaishwa mambo ya kushika vipande. Rais amesema vipande vinapeanwa bila masharti, bila malipo. Na mimi nataka kuhimiza watoto wakifika darasa la mwisho secondary wapewe vipande ndio watoke shule kwenda nyumbani. Kwa sababu bila kipande hata kuingia university kupata loan ya university na mambo ingine ni shida. Kwa hivyo ndugu Kapondi, muhakikishe hiyo inafanyika. Asante sana Mheshimiwa Rais, wacha mwingine ashika usukani.
Haya, wacha nimuite Kapondi kwa niaba ya wao viongozi wengine wote aseme kitu yake.
Aya, watu wa Toroso hoye! Watu wa Toroso muko na furaha? Najua leo, Your Excellency, ni siku kubwa sana kwa sisi. Hii shule ya Toroso ndiyo mimi nilisomea hapa, ndio ukaona maneno ikaenda kwa mpango. Nilisomea hapa, na wakati tulikutana na Weta, spika wetu, tukasema ngoja aende awinde nimfuate nyuma. Ndiyo hii shule imesimama, na nasema asanteni sana Your Excellency kuja kutufungulia. Kukubali kufungua hii shule imetuletea tena mazuri. Shule ya Toroso hapa chini Boys, ya Toroso Mixed na Kim Girls Kapkota. So umepata pesa? Sio ni kusema asante ama namna gani? So Your Excellency, sisi ni watu wako 100%. Vile umesema Cheptais kuna shida ya bomu huko, mzigo kwa wazazi. Pia hapa Toroso A na B pamoja na Kim Girls tuko na mzigo kwa walimu wa bomu. Saidia sisi Your Excellency kupunguza hiyo mzigo. Ukikuja mapepo inatoroka na mazuri inaingia. Ama namna gani? Ya pili, Your Excellency, nataka nikushukuru kwa kukubali kushughulikia barabara ya kuconnect kutoka Lwandanyi mpaka Chebwek mpaka Kipsis Cheptais. Itakamilisha sehemu hiyo. Na sehemu hii ingine pia utatushughulikia kutoka Kopsiro kwenda mpaka Chebiuk mpaka Cheptonon, na kule Kaptama, kutoka Kaptama Junction kwenda mpaka Kiptichor kule Trans Nzoia. Hiyo tutashukuru Your Excellency. Sitaki kusema kupita hapo, lakini niwatangazia wananchi. His Excellency hivi majuzi alitufanyia jambo la maana, ilikuwa inatuhangaisha kupata birth certificate hapa. Your Excellency, walikuwa wanaenda Kapsokwony, wanalipa shilingi 3,000 4,000, lakini saa hii His Excellency amepost officer ya birth certificate hapa Cheptais. Sasa hiyo maneno ya kuhangaika kwenda Kapsokwony pia watu wa Kopsiro kuhangaika kwenda Kapsokwony hakuna. So services is closer to the people. Na safari ya Singapore, Your Excellency, sisi tuko na wewe bega kwa bega. Na mambo ya two term hapa Mount Elgon is not negotiable. Hata sisi tunafikiria ikifika huko mbele, kwa sababu hii ni automatic. Ikifika huko mbele tuangalie vile tunarekebisha maneno, His Excellency aendelee kutuongoza. Si namna hiyo? Asanteni.
Basi niko hapa na Bwana Ken Lusaka yuko hapa, wapi makofi ya Ken Lusaka? Nataka kusema kitu, sema tu kufuelanga alafu tuache.
Tunakwenda pamoja, nataka nione huko nyuma two term. Tunaelekea Singapore.
Haya, niko na Didmus Barasa, sema kuja mambo wewe.
Oh, okay.
Haya, niko makofi ya Deputy Governor wetu.
Ochemegei, kemwonene Mheshimiwa Ruto. Two term. Kongoi.
Kongoi mising, niko hapa na mama wa Kwabubi, Senator mteule, wapi makofi yake? Mimi niko hapa na huyu Nancy Kibaba, wapi makofi yake? Niko na Kipekee hapa, wapi makofi yake? Niko na huyu mdosi sijui na MCA wa area, pigeni makofi. Niko na Chebet, huyu mrembo wetu wa Mount Elgon, wapi makofi yake? Niko na Chemion hapa, MCA wetu, wapi makofi? David MCA Cheptais Ward, pigeni makofi. Niko na Mokosu hapa, mpigeni makofi. Niko na Kiprotich hapo, wapi makofi yake? Niko na waziri wangu Bwana Julius Migosi Ogamba ambaye anasimamia mambo ya elimu. Niko na waziri wangu Debra Mulongo ambaye anasimamia mambo ya mazingira. Niko na waziri wangu wa mambo ya kahawa, huyu Wycliffe Ambetsa Oparanya, mmemuona hapa kwa mambo ya kahawa. Na uko na Bwana Masudi wa mtu ya World Bank, pigeni makofi. Kwa hivyo sisi wote ni ndugu zenu. Mimi najua hawa wanafunzi, wewe Kapondi, takuachia milioni 1.5.